Watazamaji, ni kweli William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na kipindi kigumu katika hizi ziara zake za maendeleo ambazo anaendelea kuzifanya kule Mlima Kenya. William Samoei Ruto sasa hivi anastahili kujua ya kwamba ana deal na watu wengine tofauti sana. Wale watu ambao walimpigia kura pale mwaka wa 2022 ni tofauti sana na hao watu ambao wanampokelea ground sasa hivi katika hizi ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Tangu ile siku alianza hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, kule Laikipia, Nyeri, akaenda Meru, akarudi Kirinyaga, akaenda Nyandarua, akaenda Murang'a. Hayo maeneo yote, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akikataliwa. Mara mingi unapata ya kwamba anaandamana na watu ambao wamelipwa. Wale watu wa kawaida ambao walikuwa wanampokelea William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, hao watu hawapo tena. Na unajua ni kwa nini, watazamaji wangu, watu wamekuja kumzoea William Samoei Ruto na hizi ahadi zake mingi. Mahali popote ambapo anaenda anapeana ahadi, lakini hakuna ahadi hata moja ambayo anaitimiza. Hili jambo linawafanya wananchi waendelee kumchukia William Samoei Ruto na waendelee kumkataa. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni kiongozi mbaya, lakini yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndiyo yanafanya wananchi wamuone William Samoei Ruto pamoja na serikali yake anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo isiyofaa. Kuna ujumbe fulani ambao tunaupata kutoka kwa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kuhusiana na vile ambavyo walimpokelea William Samoei Ruto. Kumbe wao hawakuwa na haja na William Samoei Ruto, wao walikuwa na haja na yale marupurupu na kitu kidogo ambacho wangekipata katika hizi ziara za William Samoei Ruto kule Mlima Kenya.
Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe. Unajua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja, na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja, kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikwambie.
Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuwarm to the
Unajua ni vizuri, mimi nimekuwa, si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea. Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka ambayo hayajakuwa. Unajua watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Sasa juzi tulisikia, tulielezwa kwamba rais anakuja, tukaambiwa kwamba anatuletea mazawadi, basi tukajitokeza na tumepata.
Huyo ni mmoja ya viongozi ambaye alimkaribisha William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, kule Nyeri ambako ndio manyumbani kwake Rigathi Gachagua. Lakini licha na kuwa walimkaribisha William Samoei Ruto, haimaanishi kwamba wamemkubali. Bado ako na mambo mengi ya kuwafanyia watu wa Mlima Kenya ndiposa waweze kumkubali. Wao tu wametulia, hawana ubaya, hawajazua fujo, lakini wanasubiri tu pale kwenye mwaka wa 2027. Hapo ndio William Samoei Ruto atajua mbivu na mbichi. Atakuja kugundua ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanamshangilia katika hizi ziara zake kule Mlima Kenya ni watu ambao walikuwa wamelipwa, lakini wale watu wenyewe watampigia kura hawako kabisa na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo viongozi wamekuwa heckled na pia vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto katika hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Na pia watazamaji, ningependa kuwaonyesha ni nini ambacho William Samoei Ruto amekifanya katika hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Ni projects gani ambazo amelaunch? Je, zimewafurahisha wananchi ama wananchi wamebaki wakipigwa na butwaa kwa sababu hakuna jambo lolote la maana ambalo William Samoei Ruto ameenda kuwafanyia watu wa Mlima Kenya?
Injinia mũrĩega na nĩ ndĩ mwega mũno na nĩnjũĩ tũtirĩ mũtaragĩra kahora na nĩmũrathime. Niko hapa na mbunge kutoka.
Guys. See, this is what the president was launching, eh?
This is what the president has been launching right now in Maua town, eh?
Eh?
You can see, you can see.
Let's show them. Let's show them. Let's show them. Let's show them.
Chukua hiyo lebo, chukua lebo.
Acha tuwasho, acha tu.
Chukua lebo, ni kweli kitu imelaunchiwa leo tu.
Oh. Na washaamua kutoa hata lebo yao mapema.
Angalia, angalia.
Hey, hey.
Eh? This is what has been launched.
Hey, hey, hey. This is what our president has been launching.
This is the project that your president has been launching here in Maua town.
Come on, we love our president.
Today, today, today.
What a wonderful president do we have?
Eh?
Just see that signature.
Hiyo ndio amelaunch. Hiyo ndio amelaunch.
We love our president. What a great president we have.
Eh.
Look, just look at the system.
Look, look, look.
Come on, look. Uchukua kwani unafanya nini? Wewe toka hapa usiniletee stress zako buda. Rais ni wetu, kwani rais ni wetu?
Chukua video, chukua video.
Hii project ni yako. Wewe toka hapa bana.
Chukua video.
Eh?
Kwani simu ni yako, mkono ni yako.
This is our project.
Hapa ni kwenu.
This is our presidential project ya Maua.
Chukua video. Yes. This is your tax.
This is a presidential project.
Over 150 vehicles zimekuja zimelaunch hiyo.
Yeah.
Hiyo.
This is a project.
Hiyo. Ni ukweli ndo hii, ndo hii.
Presidential escort.
Ya kwanza tumeweka program ya affordable housing. Affordable housing inaendelea Kenya hii, tuko na manyumba tunajenga 150,000. Vijana tuko na wao wanafanya kazi huko ni zaidi ya vijana 200,000. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, engineer, wewe ni mtu ya quantity survey, tuko na kazi yako, tunataka mkuje tuwajumuishe katika mambo ya ujenzi wa taifa letu la Kenya. Hatua ya pili, tumekubaliana na hawa viongozi, waheshimiwa wabunge wakiweko. Nimeambia huyu wa Maua wajenge ICT hub kwa kila ward ya Kenya, ili kila ward tuwe na vijana 200 300 wanafanya kazi hapo kwa ICT hub, kwa sababu tumetafuta kazi nyingi kwa kampuni kubwa kule Marekani na duniani kote, na vijana wetu wanaweza kupata pesa, wanaweza hata kupata madola kwa kufanya kazi kwa mambo ya ICT hubs. Na tumekubaliana mjumbe akimaliza ICT hub, Kabogo ambaye ni waziri wangu analeta internet, tunaleta walimu, tunaunganisha stima na tunahakikisha kwamba kuna ajira ya hawa vijana, ndio vijana wasihangaike, vijana wetu wafanye kazi. Tumekubaliana jameni? Jambo la tatu nataka munisikie kama wazazi, alafu muende muulize watoto wenu. Jambo la tatu tumesema ya kwamba kuna kazi nyingi ambazo ziko Marekani, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, kuna UAE na kazi zingine tunaita labor mobility. Tuko na vijana zaidi ya 200,000 tayari wameenda hizo kazi kule ng'ambo, wanalipwa shilingi 100,000, 200,000, 300. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Murang'a, katika hiyo program ya labor mobility tunataka tuungane na viongozi wa bunge, ndio vijana wengi wa Kenya waweze kupata ajira hapa Kenya na kule ng'ambo, ili vijana wetu wasihangaike, vijana wasiingie kwa madawa ya kulevya, wasihangaishwe na tabia ambazo zinatupeleka nyuma. Tunataka watoto wetu wote wawe na nidhamu na tuwapangie ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu zangu wazazi, hata mimi ni mzazi, naongea hivyo kama mzazi. Si mnataka watoto wetu tuwapangie mambo mazuri? Tafadhali, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo. Kuna miradi fulani ambayo inawashangaza wananchi. Ni vipi ambavyo William Samoei Ruto anazindua vitu ambavyo haviko, vitu ambavyo hata havionekani kama vitaendelea ama vitakwama. Na pia William Samoei Ruto, kama vile ambavyo umemsikiza, ameendelea kupeana promises. Yaani yeye amekuwa ni mtu wa promises, president of promises. Sasa hivi zile promises ambazo William Samoei Ruto amefanya hapa nchini Kenya ni mingi kuliko yale mambo ambayo amewatimizia wananchi. Na ndio unaona sasa hivi William, kitu kimoja ambacho kinafanya wananchi wajiepushe na William Samoei Ruto kule Mlima Kenya ni kuhusiana na hizi fake promises. Sio kule Mlima Kenya peke yake. William Samoei Ruto akienda Northeastern anaacha promises. Akienda Mombasa anaacha promises. Akienda huko Luo Nyanza anaacha promise. Akienda Western ni promise. Yaani kila mahali yeye akienda ni lazima awache promise. Lakini baadaye ukifuatilia yale mambo ambayo aliwa promise wananchi, unapata ya kwamba ni machache sana ambayo yameweza kutimizwa, na hata pengine mengine yalianzishwa na hayakuweza kukamilishwa. William Samoei Ruto anawapromise wananchi soko, anawapromise barabara, anawapromise shule, anawapromise hospitali, anawapromise affordable housing, anapromise mambo mengi, lakini mwisho wa siku, watazamaji, unaona hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.